Gold pamoja na silver. Umetumia kiasi gani cha pesa?
Huyu Konde huyu, yaani Konde anakuambia kwamba siwezi kukubali kakaangu uvae vitu vyenye thamani ya chini.
Vyote hivyo.
Kwa hiyo ananijali, ameniweka katika, achana na kuna watu walivaa suti sijui juzi, suti sijui za harusi, sijui suti za nini, sijui wahudumu. Mimi sikuelewa zile suti, rangi nyeupe ni ya wahudumu. Ushaelewa? Mimi naongea ukweli, ni wahudumu. Kwa hiyo sisi sio wahudumu huku. Mimi nimekula suti ya mwanamuziki anayetakiwa kula. Sio unavaa kitu na mhudumu mkipishana mnakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo mtanisamee jamani, uvaaji mwe makini sana. Mnojitapa mnajua kuvaa, mimi siongeagi sana. Mwili wangu kwanza, mimi Msukuma, mwili wangu kila kitu kinakaa. Msijilazimishe, wengine mna force kuvaa vitu ambavyo hamuendani navyo. Poleni sana. Kwa hiyo dada yake hapo ulipolenga, umelenga kwenyewe kabisa.
H Baba, ukikutana na comment za mashabiki kwenye mitandao yako ya kijamii Instagram pale wanasema kwamba H Baba amekuwa mlopokaji na mziki umemshinda, amekuwa ni mtu ambaye pia anamsemea Harmonize na Konde Gang kiujumla. Wewe unaichukuliaje?
Mimi nawashukuru wao kwa sababu shukrani zangu kwao ni kwamba wao hawajui wanachokifanya. Alafu niwaambie kuna tofauti kati ya chawa na brother. Mimi ni kaka yake na Harmonize. Mimi ni brother, yani ambaye kwamba yani mimi ndio maana unaona nang'aa, navaa vizuri. Wale wanatangaza eti sijui ningekuwa sijui Pro Max. Pro Max ndio nini? Mimi hii amo kanipa hii ni mwaka mzima nayo simu hii. Hii ni nini? Mbona vitu vya kawaida? Ukishasikia mimi nakuonyesha mimi na macho matatu. Ni vitu vya kawaida kwa Konde Gang. Kwa hiyo mimi sasa hivi niko KM
Umesainiwa kama msanii Konde Gang ama ni nani?
mimi ni KMWW.
Eh. Okay.
Mimi hapa mimi ni kama brother. Yaani mimi hapa ni kama brother. Mimi siishi kama wale wengine. Ndio nimekutofautishia. Mimi ni kaka yake na Konde, mimi ni kaka yake na Harmonize. Mimi ni brother wake jamani. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja kwamba hivi Konde ni mtu ambaye anaheshimu sana kaka zake sisi wa zamani sana sana, na tu respect sana. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna mwanamuziki nimsikia juzi anamuongelea Konde, yani anazungumzia kama kitu cha kawaida eti kwamba yeye akitoa mtu anakuwa mkubwa, si wa huko anakuwa mdogo. Nataka nimpe habari tu, wasanii wake hawajulikani. Kama yeye hayupo hawajulikani. Na akitaka kulijua hilo nimwambie leo, amchukue msanii wake mmoja ampeleke akapige show Magu au akapige Msoma peke yake bila yeye kuwepo, haingii mtu. Kwa hiyo watu watembelea nyota ya kwake yeye, sio aseme eti nina wasanii wakubwa na wasanii wadogo. Mimi mwenyewe hawanifikii mpaka sasa hivi. Sasa mimi mwenyewe hapa jina langu na kupumzika kwangu, lakini bado hao wasanii wake hawawezi kunifikia mpaka leo. Asiwape watu ukubwa kabla ukubwa haujafika. Ukubwa haulazimishwi. Alafu kingine ajiongeze. Wewe unakuwa unamsema si Harmonize, Harmonize. Mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Hukumsaidia mtu, msaada sio kuomba pesa. Ulimuomba mtu milioni 500, akaleta 500, ukaandika barua tena, ukaomba 100, ukaletewa milioni 600. Umemsaidia nani? Wewe unamsaidia nani? Hatutaki uongo kwenye jamii, yani jamii unaidanganya kwamba wewe unasaidiaga watu, usaidii watu. Huo ndio kweli. Sasa nataka niseme kitu kimoja kwamba hivi yule sisi tuna production yetu kule, tunayo, tunamdai.
Baba. Swali la mwisho media, la mwisho. Yes.
Tunamdai production yetu ya Zoom Production. Hiyo ni ya kwetu.
Okay.
Airudishe Zoom Production. Alafu pia kuna vifaa vingine vya radio ni vya Harmonize. Alafu pia kuna kaela ketu kalibaki ka milioni 11 mzee. Mwambie atupe.
Sawa, H Baba.
Mwambie atupe milioni 11 ya kwetu, atupe. Baada ya kumlipa 600, kuna milioni 11 tunamdai. Hailete. Alafu na vifaa vya production vya Zoom atuletee pia. Kwa hiyo tunaomba jamani, asio anaongea ongea kujiweka kwa watu wetu kama yeye ni mwema sana, anatendaga mema. Hapana. Huo ni uongo, tumekataa. Kwa hiyo Mbageke, uongo, asidanganye umma.
Okay.
H Baba, una familia sasa hivi, labda umeoa?
Mimi nipo single.
Okay, mawasiliano na mzazi mwenzako katika malezi?
Nipo single. Yapo kwa sababu tushaungana na tukaunganishwa. Mimi sasa hivi ni swala 5.
Jambo moja.
Yeah, I can see that.
Sawa, H Baba.
Yeye ana mambo yake. Mimi sasa hivi ni swala 5.
Mzee wangu H Baba, mimi na swali na vipengele A na B.
Yes, yes.
Moja, kwanza kuna issue na trend sana kuhusiana na FM, Konde Boy FM radio imetrend sana mitandao ya kijamii.
Ngoja nimalizie huko.
Hiyo la kwanza, lakini la pili pia Konde Gang FM
La kuhusu?
Harmonize kufungua redio.
radio, Yeri F ya Harmonize.
Yeah.
Trend sana tutaliongelea, lakini la pili pia la kumalizia, tulitoa ngoma yetu ile Sebene lile.
Yeah, Sebene.
Lilifanya vizuri lakini why kaliua baba?
Oh.
Hebu nani hapo eh?
Oh, ngoja niseme kitu kimoja. Studio iliyopo ya radio moja hapa ya wasanii wapiga kelele midomo mingi sana, kelele nyingi, afu uwezo hakuna. Jambo dogo wanalifanya kuwa kubwa. Kuna vifaa vya Harmonize mle ndani pia.
Naenda kuchukua.
Kwa hiyo nahisi hata idea radio ni ya Harmonize, kwa sababu vitu vingi vilivyopo radio ni vya Harmonize. Ushaelewa?
Hakuwa na kimiliki ya vifaa vyake kwenda kuchukua.
Wavilete, si ndio maana mimi nawaomba wao wanipigie hata mimi simu nivifuate, watuletee vitu vyetu pia. Alafu na ile Zoom Production, Kenny aongee ukweli. Mbona anaongea uongo? Unajua Mtanzania akiwa na shida anajishusha sana. Akipata anaongea vitu, hataki uongo. Kenny ongea ukweli. Harmonize ndo kakuweka hapo na production yake mnao na mnaitumia. Mmebadilisha jina, turudisheni vifaa. Tunataka vifaa vyetu.
Okay.
Alafu kuna kaela ketu pia watuletee pia. Alafu swala la nyimbo, unaona mimi? Mimi natoa nyimbo kama brother. Lakini soon wataelewa H Baba anarudi. Kuna surprise kubwa sana, wataenjoy.
Sawa.
Sawa.
Nenda kapumzike.